Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema tena nije niseme na moyo wako, na hasa ni katika kutatua vitendawili ambavyo vinaweza vikawa vimekufanya siku nyingi umeishi katika hali ambayo hauna majibu ya moja kwa moja hivyo vitendawili. Leo nimekuja na title inayosema uwepo wa Mungu au nguvu za Mungu, uwepo wa Bwana sio makelele au fujo ambazo zinaweza zikawa zinaendelea mahali pa ibada. Unielewe vizuri, uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu sio kelele au fujo au kushangilia ambako mnaweza mkawa watu mnashangilia mahali pa ibada. Uwepo wa Mungu au nguvu za Mungu ni ile namna ambayo watu wakitoka mahali pa ibada wakienda kuyakabili maisha ya kawaida, mambo yanakwenda. Uwepo wa Mungu ni ile namna ambayo watu wakitoka mahali pa ibada, kile kilichoendelea mahali pa ibada kinawafanya waendeshe maisha kiwepesi mtaani. Uwepo wa Mungu ni namna ambayo watu wakitoka mahali pa ibada, kile walichokifanya mahali pa ibada, kama waliingia wana magonjwa kwenye mili yao, sio kwamba waliombewa au walikanyaga mafuta au walibandikiwa mkono, bali kile tu walichokuwa nakifanya kiliufisha ule ugonjwa, kikaumeza. Hatimaye huyu mtu akatoka mahali pa ibada ni mzima. Ule ndio uwepo wa Mungu, ndio nguvu za Mungu. Naongea hivi kwa nini? Sipingani na kushangilia au kuwa na furaha mbele za Bwana, kufurahi, kuruka, kupiga kelele, lakini nikwambie kipande kikubwa kwenye haya yanaitwa makanisa na hasa haya yanaitwa ya manabii, watu waliozoea pokea pokea, basi kuna kipande kikubwa cha watu ambao wao yani wanachojua tu ni kwamba kila sehemu ambapo pana makelele na pana watu wengi, pana fujo, basi ndo pana uwepo wa Mungu. Lakini kumbe sivyo. Yako mazingira ni kweli utashangilia sana kanisani, lakini ukitoka utajikuta unalia. Kwa nini? Kwa sababu ishu sio kushangilia kanisani, ishu ni pale ukitoka kanisani mambo yanagoma, au ishu ni pale ukitoka kanisani ugonjwa umesimama pale pale. Ishu ni pale ukitoka kanisani namna zilizokufanya uende kanisani ukamtafute Mungu bado zimebaki pale pale. Mimi nikwambie, hakuna mwanadamu anaenda kanisani bure, hakuna, hakuna. Ndio maana kuna wapagani chungu nzima mtaani wanaendelea na mambo yao, wanaendelea na business zao, hawajalishi Jumapili, hawajalishi siku gani. Wewe uendagi kanisani bure, kuna kitu unakitafuta, kuna kitu unasema, Mungu nataka kwa kwenda kanisani anisaidie moja mbili tatu. Kuna kitu unakitafuta, na ndo nikwambie ujue kwamba kama hapo kweli pana Mungu au hapana, jibu halisi ni hicho kitu unachokitafuta, ile namna unayotaka iondoke kwenye mwili, kwenye ufahamu, namna labda ya mawazo mabaya, namna ya dhambi, namna ya maisha ambayo unasema maisha nimeishi, nimechoka, nataka atoke. Uwepo wa Mungu ni ile namna kumezwa na nguvu ya Mungu na isionekane tena kwenye maisha yako, ndio uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu sio mbwembwe za kushangilia, huu ni mwaka wa kubarikiwa, naona ajira yako, naona mtoto wako, naona unaenda kufanikiwa. Sio uwepo wa Mungu ule, eh? Nyanyua mikono yako juu, naona uwepo wa Mungu unatembea mahali hapa. Unakuta ile Jumapili imepita, wiki inayofuata mambo yamegoma vile vile, inayokuja tena naona uwepo wa Mungu unatembea mahali hapa, nguvu za Mungu zimeshuka. Haya, hiyo imepita, ijayo mambo yako vile vile, naona uwepo wa Mungu. Wewe uwepo gani huo? Uwepo wa Mungu kazi yake ni kuleta burudani ya kudumu. Na wewe huwezi ukawa na burudani kama kuna ugonjwa kwenye mwili. Huwezi ukawa na burudani kama kuna mambo yameshindikana. Ile burudani inaingiaje? Inaingia kwa kutatua matatizo au kujibu maswali uliyokuwa nayo. Burudani ndo inaingilia hapo.
Kujibu maswali uliyokuwa nayo ndio burudani inapoingilia. Usisikie Petro anasema kwamba tubuni basi mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Burudani inapoingilia ni pale ambapo ulikuwa na maswali, ila kwenda kwenye ibada, kwenda mahali ambapo maneno ya Mungu yanazungumzwa, unakuta yale maneno ya Mungu yamefanyika jibu, yamefanyika msaada kwenye tatizo lako, na hatimaye anasema ni kweli, huyu ndio Mungu sasa aliyejibu na kuleta suluhisho kwenye jambo moja, mbili, tatu ambalo mimi kwa akili yangu ya kawaida sikuwa na suluhisho. Ndio Mungu huyu. Sikia hiyo, sikia hiyo, Matendo 3 hapa, Matendo 3:19. Soma tu maandiko ya Isa, ya Petro hapa, maneno ya Petro haya, maneno ya Petro niarudie. Huu ndio ukweli sahihi zaidi kuliko ukweli mwingine wote, kuliko ukweli mwingine wote. Matendo 3:19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana akiwepo lazima tutaburudika, au Bwana akiwepo lazima utaburudika. Sasa mimi nachokataa sio ile kushangilia au kupiga kelele kwenye ibada. Hiyo hata sisi tunashangilia sana. Nachokataa ni kwamba ukishashangilia kinaendelea nini? Ukishashangilia kinaendelea nini? Kwa sababu mko watu saikolojia zenu zimeharibiwa. Na kuna mtu hawezi akaenda sehemu ambapo wako watu wachache wanamwabudu Mungu kwa kumaanisha, na hawezi akaenda pale kwa sababu saikolojia yake imeshamwambia uwepo wa Mungu ni pale ambapo watakuwa watu wengi, itakuwa inapigwa mivyombo inachanganya changanya, kwa sababu kwenye makanisa sasa hivi usione hizi drums zinachanganywa, zinapigwa sebene sebene kabisa za duniani, watu wanakata viuno. Zile zote zile ni ili kukuchanganya kichwa ujue ndio uwepo wa Mungu ule. Sio uwepo wa Mungu ule, sio uwepo wa Mungu, sio uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unaonekana ukitoka pale, mambo yanaendaje? Mwili, hali unazoziona zinaendaje? Ndio uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, yani sio tu ile wewe umefurahi kwenye ibada. Kwa sababu Mungu halisi alitaka uburudike nyakati zote, uburudike kwenye ibada, ukitoka burudani endelee, uburudike kanisani, uburudike mtaani, uburudike kanisani, uburudike kazini, uburudike kanisani, uburudike nyumbani. Ndo Mungu huyo. Sio Mungu anashangilia kanisani, ukitoka tu tayari huzuni imeshaingia. Mungu alitaka burudani, burudani anayotupa, anayotuingizia tuwe nayo wakati wote. Ndio maana ikaandikwa fulani wapayo hakuna cha kuondolea. Ikaandikwa wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Najaribu kuongea haya ili nikuondolee ufahamu fulani mbovu, yaani ufahamu fulani mbovu. Kuna watu ambao sijui nisemeje, lakini mna njia ngumu ya kusaidika, mna njia ngumu, yaani mna njia ngumu, njia ngumu, njia ngumu, kwa sababu dini zimewaaminisha vitu fulani ambavyo havina msingi wowote wa imani. Yaani kwa mfano, unakuta kabisa ni kiongozi wa dini anasema kwamba hivyo wewe unahamaje kanisa kama ile lenye watu wengi, unaenda kanisa lenye watu wawili au watatu? Kwani maandiko yamesemaje? Walipokusanyika wawili au watatu kwa ajili yangu, nami nitakuwepo katikati yao. Na ili kujua kuwa Bwana yuko katikati, Bwana ni majibu ya maswali. Bwana sio aliyeko mbinguni. Bwana ni majibu ya maswali ulionayo. Majibu ya maswali ulionayo ndio Bwana huyo. Kwa kujua Bwana yuko katikati ya kusanyiko lenu ni kupata majibu ya maswali yaliyokufanya kwa kusanyike. Vinginevyo Bwana hayupo. We nenda mahali hata chini ya mti, wako watu kabisa wamemaanisha, wameamua kabisa sisi tutatembea kwenye haki. Hao wana uwezo wa kusaidia kuliko kundi la maelfu ya watu ambao wako kwa ajili ya maslahi na vitu vyao binafsi. Naongea na nafsi yako kwa sababu nakuonea huruma mwanadamu ambaye ufahamu wako Umeharibiwa na kuamini kwamba ili nijue kuwa hapa kweli pana uwepo wa Mungu. Kuna kijana mmoja aliwahi kuja hapa, na alipokuja siku moja akaabudu, baadaye akakuta sisi hatuna ile namna ya kurukaruka step sijui sebene, yani tuna namna nyingi ya ibada unayofanya iwe na tafakari. Kwa nini naimba tenzi? Kwa nini nasifu? Unaona, kwa sababu wakati mwingine ziko nyakati, yani kama mimi nikiwa na sifu, ziko nyakati nyingi ambazo huwa na sifu najikuta na machozi yananitoka. Unaelewa? Naabudu na machozi yananitoka, naimba tenzi na machozi yananitoka, kwa sababu huwa nafikiri na tafakari sana. Unaelewa? Hasa kile kikawa ni kitu ambacho yeye akaona hapana, hapa nadhani Mungu sio sana. Mungu ndugu, mi sikatai fujo, ila nakataa wewe kufanya fujo au kumshangilia Mungu tu yule ambaye mkiwa wengi ndo mnahamasishwa mshangilie. Mara nyingi nyie sio mnashangilia kwa sababu kuna furaha ya ndani. Mengi sana yameshindikana, Mungu amewaangusha katika mengi sana. Kwa hiyo mara nyingi mnashangilia kwa sababu ya kulazimishwa. Na mwisho yote, mpendwa, wewe unaishi kwa ajili yako, hauishi kwa sababu ya kiongozi au kwa sababu ya dini yako. Unaishi kwa ajili yako. Kwa hiyo unayeteseka ni wewe, utakayeteseka ni wewe. Kitendo cha kuendelea kukaa mahali ambapo unafurahi kanisani tu, halafu baada ya hapo mateso yanaendelea vile vile, unayeteseka ni wewe, sio mtu mwingine, ni wewe. Lakini vyovyote vile, nadhani wanadamu wanaoweza kuelewa wanaweza kuelewa, lakini wanadamu ambao hawawezi kuelewa hawawezi kuelewa. Hata tukiongea maneno ya aina gani, Yesu mwenyewe kuna wakati sio wote walimuelewa, yaani mpaka anakufa sio wote walimuelewa. Waliomuua nao walikuwa ni wanadamu. Kwa hiyo najua wanadamu wa kuelewa mnaweza mkaelewa, lakini wanadamu ambao mmeumbiwa ubishi na kutokuelewa, basi hamwezi mkaelewa lolote. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.